Alafu anabaki kuzua hadithi tu, majina tu, maelezo ya haraka haraka hayako kwenye sensa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tulitaka nyinyi kwa sababu ni professionals, hii profession yenu iongezewe dozi, iwe profession kweli ya kuaminika. Unauliza mtu swali, kila mtu anakaa chini anajiuliza. Hao mnaowaogopaga watabaki wakajiulize huku. Sana sana nakwambia ngoja nikaangalie bwana mdogo. Afadhali kukwambia hivi kuliko kuanza kujibu ghafla wakati wewe uko properly equipped kuliko yeye. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, Dar es Salaam kuna mambo mengi na nyewe mnajua kabisa yanayotokea sasa kila mahali. Mngetaka yote kuyakava kwa siku hizi mbili mtakazokuwepo hapa, lakini chagua kimoja. Mimi ningesikitika sana mnatoka hapa siku mbili hapa hukupata, hata kule hujapata. Hebu mpate hapa. Ni mafunzo yanaonekana kama sio muhimu, lakini mkitafakari sana katika maisha yenu mtakuta haya mafunzo ni muhimu sana. Sisi watu wazima tumejifunza, sembuse nyinyi. Sisi watu wazima tumejifunza, sembuse nyinyi. Mimi na hakika each one of you mnataka kuwa waandishi bora. Kuna mtu anataka kuwa mwandishi tu. Na tumeambiwa sisi huko tukotoka kwamba asilimia ndogo sana ya kwenu ni waajiriwa. Kwa sababu serikali inataka haya, watawabeba tu. Tena uende kwa rais tu, waziri mkuu unaenda kuna mimi naomba lift. Hawezi kuambia toka. Na ukifika kule mmeangalia wote, mmeangalia wote, mnakwenda wote. Wewe siku nyingine unarudi unasema, kile mkuu ulichosema mbona hakipo tena? Mbona hakikufanyika? Hicho ndio tunatamani, inquisitive mind. And it can only come from you. Kwa sababu watu wengine tunateseka, tunagumia chini chini tu, lakini cha kusema hatuna. Lakini nyinyi mna uwezo wa kusema sana. Naomba mseme, mjifunze ili muweze kusema. Hizi data kama mtakavyojifunza ni full of utajiri wa habari, mimi sijawahi kuona kitu chochote mnachofanya. Katika taarifa hii kuna mikoa iliandikwa huko kwamba matumizi yao ya vyoo yalikuwa chini ya asilimia inayotakiwa. Na sasa hivi kipindupindu kiko eneo hayo. Kipindupindu kiko huko huko. Kwa sisi tuliposikia kipindupindu hatukushangaa, maana katika rekodi yao inaonyesha matumizi ya choo yako chini mno. Pengine hakuna. Kwa hiyo iko hiyo. Kuna vitu vingi vinaonekana pale, yani vitu vidogo vidogo vyote vimo. Huwezi kuamini hata tunaposema wanawake wamezidi. Ukienda ukanyimbua nyimbo utakuta kuna hata hapa Dar es Salaam unaweza kukuta kuna maeneo wanaume wako wengi. Utakuta wako wengi na maeneo haya yanaweza kuelezeka mahali wanapofanya uvuvi mkubwa sana watu ni kwani wanawake waenda kupalua samaki tu wale. Kununua zilizoparua watafanya hivyo. Kwa hiyo kuna details, na bahati nzuri mtafundishwa how to go in na mtaziona. Mimi naomba take interest, commit yourself that you are spending 2 days effectively na spend effectively na usefully. Uondoke hapa umesoma. Bahati mbaya hatutoagi hata vyeti, ingetakiwa kutoa vyeti kwamba uliattend seminar namna hii.
Ilifanya sensa ya watu na makazi. Baada ya kukamilisha awamu mbili za kwanza za utekelezaji wa sensa, serikali imo katika mchakato wa utekelezaji wa sensa katika awamu ya tatu na ya mwisho ya utekelezaji wa ambayo inajumuisha uchakataji, uchambuzi, uandishi wa ripoti na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwepo kwa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa na mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 ambao umeainisha walengwa wa utekelezaji wake. Tunafurahi kuona kuwa vyombo vya habari ni miongoni mwa wadau muhimu katika kufanikisha utekelezaji wa mpango kazi huo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu namna ya kupata matokeo, kuyatafsiri na kuyatumia katika kuyasambaza na kuelimisha jamii, ni imani yetu kuwa wawezeshaji watatumia weledi wa hali ya juu kuhakikisha washiriki wanaondoka mahala hapa wakiwa na uelewa mpana na wa kina. Kwa kumalizia, mgeni rasmi, napenda kuwashukuru NBS kwa kutambua umuhimu wa kuishirikisha klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam katika mafunzo haya.
Wangeweza kutumia mwavuli mwingine wote wa vyombo vya habari vilivyopo Dar es Salaam, lakini wakaona ni vema watumie klabu. Kwa uamuzi wao wa kutumia klabu, wamechagua kutumia jukwaa kubwa zaidi la waandishi wa habari, hivyo kugusa takriban 75% ya vyombo vya habari. Hawa washiriki unawaona mbele yako wanatoka katika vyombo mbalimbali, vyombo makini vilivyopo nchini. Hivyo basi ni wazi wamepeleka mafunzo kwa kundi sahihi ambalo litapeleka taarifa sahihi kwa umma na kuwezesha matokeo ya sensa kufahamika vema kwa Watanzania wengi. Baada ya kusema hayo, naomba kukushukuru kwa mara nyingine.